Na vilevile matarajio ya mashabiki hao kuhusiana na mchuano wa Harambee Stars dhidi ya Angola. Hebu tupate makala haya ambayo yameandaliwa na Brian Mose.
Kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars inashiriki mashindano ya kipute cha CHAN. Timu hiyo ilianza vyema mashindano ya kipute hicho baada ya kuishinda DR Congo bao 1-0 kwenye mechi ya kundi A. Na leo hii mwanaspoti Brian Mose nawapatia jukwaa mashabiki wa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars waniambie maoni yao ni yapi na wana matarajio yapi kuelekea mechi ya pili.
Gemu hiyo yenye ilipita na DRC Congo walifanya vizuri kiasi tu. Kitu ya kwanza ningependa kuambia kochi hapo kwa striking, striker hakuwa vile vizuri, labda sijui kama alikuwa sawa. Kuna vile watu wanalalamika, shabiki wanasema striker hakuwa vizuri, maybe kuna kitu ilikuwa inamsumbua ama hakuwa tayari kwenye mchezo. Kochi hapo kwa striker, jaribu angalia kidogo ndio tuone kama tunaweza fuzu zaidi kwa huu mchezo. Jambo lingine ningependa kushukuru rais wetu wa Kenya kwa kufanya ahadi yake yenye aliwaahidi vijana wetu, na hiyo ndo inasababisha wanakuwa na motisha ya kufanya zaidi. Na vijana tunawapenda sana. Austin Odhiambo mahali huko, kongole sufufu, na next time jitahidi kabisa. Na kwa huu mchezo mwingine ambao unaofuata siku ya Alhamisi, tuko tayari bado. Alafu jambo lingine kwa tiketi, hao watu ambao wanashughulikia maneno na tiketi, ukipata laini moja ama namba moja imenunua tiketi moja, mjaribu kufungia ndio at least wengine, shabiki wengine na watu wengine ambao wanataka kununua tiketi wapate nafasi ya kununua tiketi na waweze kupata hiyo tiketi.
Okay, mi naitwa Moses Chalian. Game ya kwanza tulishinda DRC Congo, na mi naona ya kwamba hii game tunaweza enda mpaka final, kwa sababu kitu cha kwanza serikali ikikeep promises yenye walikuwa wanapea players. Unajua ile pesa ilitoa morali kwa wachezaji, iliwapea morali yani, kumaanisha wakiendelea tu kutoa ile pesa kwa wachezaji tunaenda mpaka final. Game ya pili Kenya versus Harambee Stars versus Angola, mi naona hiyo ni makasi draw, tutakuwa na point 4.
Kwa majina naitwa Susan Ngina, mkazi wa Amboseli. Chenye naweza sema nini, timu yenye ilicheza last time iko hivi, ma striker inafaa waongeze juhudi kwa like Austin Odhiambo naweza mpongeza kwa vile alijitahidi akafunga, lakini vile pia strikers wakuwe wamejikaza vizuri. Kwa hiyo game inakuja Angola, vijana wajitahidi, wajikaze tuweze kupata hizo point 3 zikuwe 6.
There is this issue ya tickets. Issue ya tickets, kuna vitu zinafanyika hapa. I don't know if they know or they don't know. If they know, they should rekebisha, but if you don't know, you should still find out. Now, there is this the activity unapata sijui ni, I think inaweza kuwa ni legal. I don't think kama ni legal. Unapata mtu anakuja grao, he buys more than 2 or 3 tickets because I'm assuming at least kama unakuja na familia, just to know how many are you. Lakini sasa hii for the case of mtu anabuy 100 tickets and other people are missing juzi, it was very practical. Grao ilikuwa tickets all are sold out, but grao haikuwa imejaa. So mimi I will just like, on my opinion, I will just like to call out hii federation ya CAF look on that. Yeah. On my side, mimi naweza advise hivi. Mtu kama ana buy ticket, mtu akibuy ticket moja, mbili, hiyo namba ifungwe tu hapo so that other people can also have a chance ya ku Ya kununua ticket na wakuja wa watch game. My prediction for Harambee na Angola, naona currently the players are motivated. Sana sana, okay, sana sana considering the fact that they were promised. Nimesikia Sonko promised something, nimesikia the president also promised something. So they are so much motivated. So what I can predict is I predict there will be a win for Harambee Stars, although maybe not so much goals kama tu ya DR Congo, 1-0. Inaweza kuwa 1-0, 2-0 or maybe 2-1, something like that. Kenya win.
Kwa majina ni Pius Kisilu. So kulingana na hiyo game ya Sunday ya Kenya versus DRC. So kuna mengi tuliweza kuona. So mi naweza ambia coaches wetu, mavijana wako na ile drive ya kucheza futa, but naweza ona nini issue kidogo kwa squad. So vile tulifunga hiyo bao moja, kuna vile tulirelax tukaanza kurudi nikaa tunacheza game ya defense. So ningependa kuambia coach, oh, hata kama tunataka kuwin, but pia tukuwe na ile spirit ya kufight vile tulianza mpaka mwisho. So hiyo ndio naweza sema. Prezo anafanya kazi fiti, ana motivate wachezaji na tukiendelea hivi tutakuwa fiti. So hiyo game ya next week ya this Thursday ya Kenya na Angola, kawaida tunatarajia win, hakuna kitu ingine. Win, win, win. Na hii CHAN tunabeba. Bas. Si tushagonga watu wenye walikuwa wanashinda hizi vikombe. DRC si walikuwa wamechukua mara mbili. So kaa tushagonga hawa wase, nani wengine? Angola, Morocco nini mara mbili. So hakuna kazi ingine. Tukipata hao wengine pia tunachinja ua. Hivyo tu. Angola Thursday kichapo kama kawaida. Hii ni team Kenya.
Harambee Stars watashuka ugani Kasarani kesho kuanzia majira ya saa 1 jioni kwenye mechi yao ya pili dhidi ya Angola. Stars wanaingia kwenye mechi hiyo baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya DR Congo kwenye mechi yao ya kwanza, na Angola wanaingia kwenye mechi hiyo baada ya kunyukwa mabao 2-0 dhidi ya Morocco. Kimekuwa ni kitengo cha ulingo wa mashabiki, nami mwanaspoti Brian Mose.
Naam, makala hayo yameandaliwa na mwanahabari mwenza Brian Mose. Sasa Brian Mose, manake umetangamana na mashabiki kwa sekunde 30. Hii swala hili la tiketi, kununuliwa kwa tiketi unalizungumziaje?
Ukiingia kwenye mtandao wanakwambia tiketi zote zimeshanunuliwa, lakini uhalisia wa mambo siku ya mechi uwanja hauna hao mashabiki wote ambao wamenunua hizo tiketi. Hapa kiukweli sijui CAF inafikiria nini kuwauzia shabiki kama mmoja tiketi kama 20. Hapa ni wanafaa tu wafungie, mtu akinunua tiketi nyingi ni tiketi 5 tu.
Naam. Manake pia kuna sheria za CAF ambazo wanasema kwamba kuna idadi ya mashabiki ambao wanafaa kuingia kwa uwanja, ingawa pia ile capacity ama uwanja unaweza kukasheni asilimia fulani ya mashabiki katika mchuano maalum. Sasa tuangalie tetesi za usajili kwa haraka haraka kule bara ya Ulaya ambapo Manchester